Heri mtu aliyeokoka kutumia pombe, maana mtu huyo kwa hakika hatokuja kamwe apate madhara yatokanayo na pombe baada ya kuokoka kwake. Tena yawezekana mtu huyu ameokoka matumizi ya pombe baada ya kukumbwa na athari kubwa katika mwili wake kiafya kufuatia matumizi yaliyokithiri ya pombe. Lakini pia yawezekana mwingine ameacha ama amethubutu kuacha matumizi ya pombe baada ya kuona hali za wengine zinavyokuwa mbaya, naye hivyo kuogopa kutumia pombe na akaona ni heri kabisa aache kabisa matumizi ya pombe na aanze kutumia vinywaji vingine mbadala kama juisi na maji ili aweze kuishi vizuri na kuepukana na changamoto zinazowakumba wanaotumia pombe kupitiliza. Lakini pia yawezekana mtu huyu ameamua kuacha matumizi ya pombe hata pasipo kuamrishwa. Labda yawezekana ametumia pombe zile akaona haoni hamu ya kuendelea kutumia pombe, ni heri atumie vinywaji vingine kama juisi, soda na maji. Sasa katika video hii nakusudia kukufahamisha kwa namna gani wanaotoa huduma ya pombe, yani wauzaji wa pombe wanavyowaua watu pasipo wao kufahamu. Kwanza kabisa, watu wengi ambao wamekuwa wakitumia pombe wametumia pombe kama chanzo cha furaha, chanzo cha burudani na chanzo cha starehe na anasa kwa asilimia kubwa. Wengine huwa wanakuwa wakitoka kazini na hivyo kupata kiburudisho cha mwili na kupata starehe ndogo ndogo kupitia pombe, hasa wakikusanyika na wenzao wanaopendana sana. Katika pombe watu wameweza kukuza mahusiano, wengine mahusiano mazuri, wengine mahusiano mabaya. Sasa kitu ninachokusudia kukufahamisha katika swala hili, kwa namna gani wanaouza pombe wanaua watu pasipo wao kujua, ni katika hali hasi kabisa ambapo imekuwa tabia kwamba watu wengi wamekuwa wakinywa pombe kupindukia, wanalewa, na wakilewa wanaanza kutenda matendo maovu, na wanapotenda maovu hujikuta kwamba wanaendelea kunywa pombe zile zile. Tena wengine wanatenda maovu mpaka wanafahamika mazingirani wanaponywa pombe zile. Watoa huduma wanawafahamu kwa namna gani wanavyokengeuka wakitumia pombe wakalewa. Lakini mbali na watoa huduma kufahamu hali za watu hawa, huendelea kuwapatia huduma ya pombe wao tu wakijali pesa. Pesa ni adui wa maisha. Ndio maana hata mtu anapopewa pesa aenda kamuue mtu, ikingali kuwa kubwa, mtu huyo hasiti kwenda kumuua mtu. Tena wakati mwingine hata pasipokuwa na kosa, hata pasipokuwa na visa naye, anadiriki tu kwenda kumuua atikisa tu kapewa pesa kubwa. Sasa hiki ndicho kinachowakumba wanaouza pombe. Wao wanajali pesa, hawajali ustawi wa maisha ya watu. Mtu anaonekana ameshalewa, lakini bado wanaendelea kumhudumia. Tena mtu ameelewa zaidi, wanamuuzia pombe nyingi tena kali zaidi za kuendelea kumuumiza. Labda nikufahamishe madhara ya kutumia pombe. Pombe kazi kubwa inayoathiri kwanza ni kazi ya ini, na ini linafanya kazi ya kutoa sumu zinazokuwa katika vyakula ndani ya miili yetu. Sasa iwapo ini litaharibika, basi chakula chochote kile, kinywaji chochote utakachokinywa, kwa sababu chakula unachokila, kinywaji unachokinywa kina sumu ndani yake. Sasa ni kazi ya ini kutoa sumu hizo. Sasa kama ini halifanyi kazi, sumu zote zitakuwa zikijikusanya ndani ya mwili. Ndipo hapo mtu atakapopelekwa hospitali na kupatiwa matibabu, lakini pasipo kupona, na hatimaye mauti yatampata. Watu wengi wamekufa kwa kuathirika ini, na watu wengi wamegundulika kuwa wamefariki ama wameaga dunia kutokana na matumizi yaliyokithiri ya pombe, na hivyo kuathiri ini zao, ambapo zinakuwa zikibadilisha pombe ile na kuitoa ile hali ya pombe ndani ya mwili na kuibadilisha katika vimiminika vya kawaida isiendelee kuwa na madhara ndani ya mwili. Ini kwa siku haliwezi likazidisha zaidi ya lita ya pombe kuibadilisha katika vimiminika vya kawaida ndani ya mwili. Kwa hiyo kama utakunywa zaidi ya lita 2 za pombe, ni wazi kwamba sehemu nyingine ya pombe itabaki ndani ya mwili ikinasubiria kuchujwa ama kubadilishwa na ini. Na wanaotumia pombe wanafahamu kuwa inafika hatua mtu hataki kula, hana hamu ya kula. Ni kwa sababu pombe inakuwa bado haijabadilishwa ama kuchujwa na ini, Na kubadilishwa katika vimiminika vya kawaida ndani ya mwili ambavyo havitokuwa na madhara. Sasa ukiona unakosa hamu, jua kwamba pombe bado iko ndani ya mwili. Wengine watajihisi wanyonge wa mwili kwa kutokana na matumizi ya pombe yaliyokithiri ama kwa kunywa vinywaji vingi. Hii ni kwa sababu pia bado ini halifanyi kazi yake vizuri, ama limefikia sehemu ambapo limechuja pombe inayopaswa kuchujwa kwa siku, sasa limeshindwa kuendelea kuchuja pombe nyingine. Sasa makosa hutokea pale ambapo mtu anakunywa vinywaji vikali, anaongeza tena anafululiza zaidi. Hapo ndipo huliharibu ini zaidi na kujikuta kwamba mtu huyu anakuja kupoteza maisha. Sasa lazima ujichunge. Kuokoka pombe si kitu cha lazima, lakini ukitumia pombe katika ustadi na katika maarifa, pombe si kitu kibaya. Maana hata maandiko matakatifu husema kwamba pombe inawezekana ikatumika kama tiba. Kwa hiyo sio kwamba kunywa pombe ni dhambi, hapana, wala sio matendo mabaya. Matendo mabaya ni pale unapokunywa pombe ukafanya ulevi uliopindukia. Maana ukifanya ulevi huo uliopindukia utajikuta unashindwa kufanya kazi, unashindwa kufanya maamuzi sahihi na kujikuta unafanya matendo yote yale yanayokuijia mbele yako. Mengine unakuta unatenda dhambi kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni heri uwe na maarifa sahihi ya kutumia pombe ili kuweza kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza ndani ya mwili wako mwenyewe. Na kwa yule anayeuza pombe lazima angalie ustawi wa maisha ya watu, asije akaulizwa kwa nini alifanya vile pasipo yeye kufahamu, kwa sababu yeye anajali pesa, haangalii hali zenyewe za watu zinavyokuwa. Mwingine kabisa yawezekana hata hana nguvu za kutembea vizuri, anatembea na yumba, lakini sio kwamba kalewa, lakini kwa sababu tu mwili wake ni dhaifu. Lakini mtu anayeuza pombe anaendelea kumpatia. Hiyo hali sio sahihi. Lazima wauza pombe kujiangalia, tusijali tu pesa, bali tuangalie ustawi wa maisha ya watu na afya za watu, na hatimaye watu waweze kutumia pombe katika hali inayostahili, na kama ni burudani basi iweze kuwaburudisha vizuri, na sio burudani kuleta madhara kadha wa kadha kwenye afya za watu.